Hawa ni wasaliti, wanafiki na wamekosa uzalendo na taifa lao. Mtazamaji, karibu sana, ni kukaribisha katika sehemu nyingine hii ambapo hapa atakwenda kufafanua zaidi mwalimu wa neno la Mungu juu ya suala hilo. Mimi naitwa Deogratias Feso Diofu. Basi pasi kupoteza wakati, moja kwa moja basi nipate kumkaribisha mtumishi wa Mungu, mwalimu aweze kujitambulisha kwa majina yake, na mara baada ya hapo basi tutaendelea na kufafanua zaidi. Mwalimu, karibu sana.
Naam. Asante sana.
Naam, karibu sana kwa mara nyingine.
Nashukuru. Yeah.
Naam.
Asante.
Naam, mwalimu, tusipoteze wakati.
Mm. Mm. Mm.
Hawa ni wanafiki.
Mm.
Hawa ni wamekosa uzalendo,
Mm. Mm. Ni wasaliti.
ni wasaliti na wanajali matumbo yao.
Mm. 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 Mm.
Hii mwalimu inafafanuliwaje ama unafafanuaje hii?
Mm. Asante sana. Lakini kwanza kama ulivyosema nijitambulishe, kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson Mwakilembe.
Ndio.
Ni mwalimu wa neno la Mungu kama ulivyosema.
Ndio.
Lakini pia ni mtoto kiroho, mtoto wa nabii mkuu, Mheshimiwa Dr. Jodevi. Lakini nchi ni mtoto wa mheshimiwa mfalme wa taifa hili Magufuli. Kibiolojia, biological parents ni mtoto wa Mwakilembe. Kwa hiyo kila mahali panakuwa hivyo. Sasa mwingine anaweza akasema kwamba wewe utasemaje huyo ni baba yangu kiroho? Biblia inasema msimuite mtu baba duniani. Mtu mmoja nikamuuliza, yule mzazi wako wa kiume huwa unamuita bibi? Si yuko duniani yule. Kama unamuita baba na yule yuko duniani, kwa hiyo ina maana umeenda kinyume na Biblia. Ni kuto kuifafanusha vizuri Biblia. Kwa hiyo nilikuwa naongea hivyo ili mtu aelewe address ya kwangu imetokea wapi. Sasa umeniuliza swali hili kuhusiana na hawa ambao ni wanafiki, wasaliti, ambao sio wazalendo.
Wazalendo wanajali matumbo yao.
Wanajali zaidi matumbo yao. Na siku zote nikwambie Bwana Diof, kitu kinachoitwa rushwa ni kitu kibaya sana. Na ndio maana unaona mfalme wa taifa hili la Tanzania ambaye ni Mheshimiwa Magufuli amekuwa akipigana na rushwa mpaka kaanzisha mahakama ya mafisadi. Mpaka walipoenda kule ndani wale mafisadi waliokuwa na hujumu uchumi wa nchi hii. Ndio maana unaona sasa ikafika mahali akamshauri DPP kwamba waambie wale ambao walituibia pesa zetu. Ni ushauri aliutoa. Maana watu wengine wanasema anaingiliaje mahakama? Hakuingilia mahakama. Ni ushauri aliutoa. Na siku zote mtu aelewe kitu kimoja. Unajua ushauri wa mfalme ni amri kwa mtu mwingine. Na hili nitakwambia lipo kibiblia kabisa. Mfalme Daudi akiwa na wale mashujaa watatu, kulikuwa na bwana mmoja alikuwa anaitwa Yeshoboamu, mwingine anaitwa Eliazari na mwingine anaitwa Elishama. Hawa mashujaa watatu wa Daudi, ukisoma hii habari utaikuta kwenye Samueli wa pili sura 22 pale anzia nenda juu. Utakuta mfalme Daudi alipokuwa ameona mahali jeshi la Wafilisti lilipo, akasema laiti kama mtu angeninywesha maji ya kisima kile. Lilikuwa ni wazo lake tu, umeona, ametamani tu hivyo. Lakini unaambiwa wale mashujaa walipenya kwenye lile jeshi la Wafilisti, walihatarisha maisha yao. Kwa nini? Kwa sababu mfalme katoa nini? Katoa wazo. Kwa hiyo hili ni jambo la muhimu sana, Bwana Diofu, kwamba hawa ambao hawajali matumbo yao.
Ndio.
Tunapoongelea watu wasiokuwa wazalendo, kwanza kabla sijaenda huko niongelee tu kwamba mimi ninamshukuru Mungu kwa sababu unakumbuka mfano mmoja kwenye Biblia, wakati Samsoni ametokea mahali fulani akiwa anapita njia ambayo alimuua simba. Alafu kwenye ule mzoga akaenda akakuta ndani ya ule mzoga, alipoenda kuangalia alikuwa na njaa, akakuta ndani ya ule mzoga kuna asali mle ndani. Akaichukua ile asali akala akaburudika. Lakini asali usisahau imetokea wapi? Kwenye mzoga. Kwa hiyo na mimi ninamshukuru Mungu ambapo mimi hiyo ni tafsiri yangu mimi.
Ndio.
Mimi demokrasia naita ni mzoga. Demokrasia si haipo kwa ajili ya kutusaidia.
Ndio.
Umeona? Lakini ndani ya demokrasia ndipo pameweza kuibua asali.
Nafikiri unanielewa. Yaani ndani ya huu mzoga unaoitwa demokrasia, kwa sababu demokrasia ipo kwa ajili ya kuwafeva watu weupe na ipo kwa ajili ya kuwakandamiza watu weusi. Ndio maana tukaletewa. Ndio maana Bwana Diofu nilikuuliza hapa wakati fulani kwamba ni taifa gani la Afrika ambalo ukaona lina mgogoro wanapigana, alafu wazungu wakasema ngoja tupeleke demokrasia ili kuwe na amani. Hamna, isipokuwa wakilikuta taifa lina amani, wao ndo wanaleta demokrasia, wanaanza kuwanunua watu, watu wale wanakuwa vibaraka wao, na wakiwa vibaraka wao machafuko yanaanza kuingia ndani ya nini? Ndani ya nchi husika. Kwa demokrasia tangu mwanzo, yani ni nani ameileta? Umeona, ndicho mimi ninachouliza. Yani aliyeileta hii demokrasia lengo lake hasa lilikuwa ni nini? Ni watu wakae kwa amani au wavurugwe? Kwa sababu demokrasia Mungu mwenyewe, huyu Mungu muumba wa mbingu na nchi, hana demokrasia. Yeye ana utawala, yeye ni mfalme. Umeona, sio mwana demokrasia, ingawa amekupa wewe uchague.
Okay.
Umeona? Yaani hiyo sio demokrasia, hiyo ni mapenzi yako, amekuachia wewe uweze kuchagua kwamba je, mimi nataka niende kwa Mungu au nisiende kwa Mungu. Lakini kama angekuwa na demokrasia, how comes ameweka jehanamu ya moto? Tujiulize tu. Yaani kama kweli Mungu ni mwanademokrasia kwamba ametuachia tu tuchague, how comes amekuwekea jehanamu ya moto? Ameweka jehanamu ya moto kwamba mwanangu, huku usiende. Kwa nini? Kwa sababu huku hii jehanamu haikuandaliwa binadamu, imeandaliwa shetani aliyeasi mbinguni. Lakini shetani naye anajaribu kuwadanganya nani? Wanadamu. Ukumbuke shetani ndio mwanzilishi wa demokrasia mbinguni. Ukumbuke shetani wakati anamuona Mungu amekaa amestarehe kwenye kile kiti, akasema mbona anakaaga yeye tu pale, alafu anatuongoza kidikteta dikteta tu hapa. Hebu jamani, njooni na mimi nataka nikae pale. Kwa hiyo hilo hasa ndilo swala ambalo ninasema sasa kwamba kutokea kwenye huu uozo huu unaoitwa demokrasia, lakini humu ndimo kulimuibua mfalme. Hata kuna makala iko ambayo tumeiweka kwenye hii IBM channel, tukasema mtoto wa mkulima aliyezaliwa na ufalme ndani yake, ambaye ni nani? Ambaye ni Mheshimiwa Magufuli, ingawa ameletwa na nini? Na demokrasia. Kwa hiyo sasa nachotaka kukiangalia hapa ni hawa watu kwanza, wakati wa ule wa mpito, wakati wa corona. Unajua tangu tarehe 29 ya mwezi huo wa sita ni kwamba shughuli zote za kiserikali ziko vizuri sasa.
Ziko vizuri sasa ndio.
Kwa kila kitu kinaenda kama kawaida. Lakini unakumbuka wakati wa ule mpito ni hawa hawa wanaojidai demokrasia, wana demokrasia hawa hawa wa upinzani hawa. Mimi sipo kwenye siasa, siongelei siasa, naongelea utendaji kazi wa mfalme, jinsi anavyotenda kazi. Hawa wanaojidai hawa ni nini hawa? Walikuwa wanasemaje? Walikuwa wanasema afunge mipaka. Na asipofunga mipaka huyu ni nani? Ni dikteta.
Dikteta.
Sasa ngoja tuangalie kati ya wao.
Alisema kwamba asipofunga mipaka ama asipowafungia watu ndani atasababisha watu ama taifa kuteketea kwa corona.
Yeah. Ndio.
Hii ilinipa mashaka sana, na kila mmoja hakuwa na imani na Rais Magufuli baada ya kuona kwamba kwa nini ameruhusu watu waendelee kufanya kazi ili hali janga hili tunashuhudia mataifa makubwa kama Marekani, Ujerumani, Uingereza na mataifa mengine makubwa yamejilockdown.
Ndio. Yeah.
Sasa ikaja hapa Tanzania, Rais Magufuli akawa jasiri, akasema mimi sifungi mipaka, sifungi watu ndani. Lakini pia upande huu ukasema kwamba angalia mataifa fulani kule yameweka watu lockdown, kwa nini sio sisi? Hilo swali hiyo ilileta mashaka sana, lakini kwa ujasiri wa Magufuli ilisababisha pia mpaka akaanza kuaminika sasa, na ikampa jina kubwa sana, na mwisho wa siku mataifa makubwa yameweza kuiga kutoka kwake.
Ndio. Yameanza kuiga kutoka kwake.
Ndio, ndio,
Lakini turudi pale mwanzo walipokuwa wanasema hakubali kwa sababu ni dikteta.
ndio,
Sasa nitaka kukuonyesha udikteta ni nini, kwa sababu leo hii aliyekuwa anamhimiza, ukumbuke ni wabunge wale waliokuwa wanamhimiza afunge mipaka.
ndio, ndio,
Tena sio tukufunga mipaka, hata Dar es Salaam ifungiwe, yaani wadaa wasitoke kuja huku mikoani na mikoani wasiingie Dar es Salaam. Lakini ukumbuke hata wao wakienda wakijikarantini kwao, ukumbuke wanalipwa mshahara. Ukumbuke bunge linawalipa mshahara.
Nafikiri unanielewa vizuri.
Kumbuka
Na kama linawalipa mshahara, haya, je, huyu mama ambaye yeye shughuli zake ni anategemea akauze nyanya sokoni ndipo alishe watoto wake, je, haujamuua ukimweka karantini? Ndio maana Magufuli alisema ni bora mtu afe akiwa yuko njiani anatafuta kuliko akae ndani. Tena hiyo ndio mbaya zaidi. Je, wangapi walikufa? Kwani wewe ndugu zako, kuna ndugu yako yote amekufa na corona?
wako salama.
Mimi mwenyewe na ukoo mkubwa sana wa mzee Mwakilembe kule. Lakini upande wa mama pia hamna hata mmoja amekufa na corona. Yaani sio tu kufa na corona, hakuna aliyekufa tangu huo wakati huo wote huo. Sasa unakaa unajiuliza kwamba okay, unajua watu washindwa kuelewa, moyo wa mfalme ni watu, lakini moyo wa mwanasiasa ni tumbo lake. Ndio maana Rais Magufuli anajitaga yeye ni rais. Sasa mimi nisitumie rais, yeye ni mfalme wa watu wanyonge. Nani angewatetea hawa? Tuliona hapa Arusha mtu mmoja soko liliungua, alikuwa na vibanda viwili, akaenda akajiua, anasema nimechukua mkopo benki, sijui nitalipaje, na akaenda akajiua. Sasa je, hawa mama pia ambao au na watu wengine wanafanya kazi hizi sokoni na nini, leo ukiwaambia wajifungie ndani wakati kula kwake ni mguu wake. Unakumbukaga ule usemi wa Kiswahili wanasema riziki ya mbwa iko miguuni kwake. Umeona? Sasa riziki ya huyu mtu ni mguu wake, asipotoka amekufa njaa. Je, kati ya mfalme huyu Magufuli na hawa waliokuwa wanasema awafungie watu ndani, nani dikteta? Dikteta ni huyu anayetaka watu wafe wakiwa ndani. Unanielewa vizuri bwana?
Nakuelewa vizuri kabisa.
Lakini haya yote ni kwa sababu ya rushwa. Tunaposema rushwa, hawa ni watu vibaraka wa nani?
Kwa mabeberu.
Wa mabeberu, ambao sasa hao ndio pale nilipokuja kusema kwamba hii demokrasia ndio maana bwana Diouf, tunatakiwa tuandike historia ya kwetu sisi wenyewe, na hiki ninachokiongea msikilizaji au huyu mtazamaji anayetufuatilia, ndio historia tunaandika ya kwetu wenyewe. Hatutegemei wazungu waje watuandikie historia. Wakituandikia historia ndo wanatuambiaga hawa viongozi wetu nini ni madikteta.
Madikteta.
Umeona? Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu sana.
Hiyo inakuja kutuaminisha, lakini pia kutujengea dhana fulani hivi katika kizazi kijacho, ikiwa maana kwamba endapo historia tusipoiandika sisi, tukawaruhusu wakaandika wao.
Ndio. Mm. Yeah. Mhm. Yeah. Mm. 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 Yeah.
Mtoto mdogo anapozaliwa ukimwambia kwamba Muammar Gaddafi alikuwa dikteta,
Uh-huh. Eh. Eh. Eh.
viongozi kadhaa kama kana Patrice Lumumba walikuwa dikteta.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa ukishamkuza mtoto katika dhana hiyo, atakuwa hivyo hivyo.
Mm. Mm. Yeah.
Mwisho wa siku sasa tutakuja kuamini kwamba kumbe wazungu ni wazuri, kumbe hatuwezi ishi bila wazungu.
Eh. Uh-huh. Eh. Eh. Bila wazungu. Ehe.
Hiyo dhana itaendelea kuwa hivyo hivyo.
Hiyo dhana inaturudisha kule kwenye vita vya Majimaji kwamba walikuwa wanawaona wazungu kama ni miungu umeona, ambao yani hawezi akafa.
Ndiyo. Mm. Mm.
Ndio tunarudishwa kule kule.
Mm.
Kwa hiyo ndio dhana ilivyo, lakini sasa ukiangalia leo hii, ndio maana nikakwambia taifa lolote Afrika lenye amani wataingia tu walete demokrasia, alafu wataanzia hapo kwamba wewe sasa unakataa demokrasia, na ikishaingia tu hivyo basi matatizo ndio yameanzia hapo. Captain Thomas Sankara wa Burkina Faso, wakati wa utawala wake miaka 1960 nakuli, wakati wa utawala wake yule jamaa alipanda miti milioni 10 ndani ya miaka 4 tu, nchi nzima.
Burkina Faso, ndiyo. Nchi nzima.
Alafu aliwaambia watendaji wa serikali, aliwaambia ondoeni picha za rais kwenye ofisi zenu. Hizi ofisi zinakuwaga na picha ya rais. Yeye aliwaambia toeni hizo picha za rais, alafu umo wekeni picha zenu. Yaani wewe kama ni mkurugenzi, badala ya kuweka picha ya rais, wewe weka ya kwako. Alafu akawaambia ukiweka hiyo picha yako, ujue sasa unapoiibia serikali, ukijiangalia pale ukutani, ujue unawaibia watoto wako. Ujue ni watoto wako ndio unaowaibia, sio unamwibia rais, sio unawaibia watu.
Okay.
Umeona? Na mshahara wake pia vile vile alikuja akaushusha na hakujirundikia vyeo. Kama tu Mheshimiwa Magufuli, umeona alikuta rais analipwa mshahara zaidi ya milioni 34, akaushusha mpaka milioni 9. Ni nani wa hivyo? Kama tunasema hivi hivi, Bwana Diouf, wewe kweli inakuingiaje akilini eti rais anapata shida yani kuona Watanzania wanateseka?
Rais anawaza nifanye nini? Nijenge barabara hizi kuharakisha maendeleo. Nijenge mpaka flyover, nijenge hii nini SGR, umeona treni lile la umeme na nini.
Yeah.
Na hao naowajengea wengine wanakutukana wewe mchenzi, wengine wanakutukana wewe dikteta, wengine wanakutukana hauna demokrasia, wengine wanakutukana wewe mshamba. Kwani hatukuona mpaka nini wengine wakadukuliwa kwenye nini? Kwenye simu wanaambiana kwamba mshamba sana yule na nini hivi na hivi, lakini bado ana ule moyo.
Kwenye simu ndio
Ndio maana nikakwambia moyo wa mfalme ni watu na moyo wa mwanasiasa ni tumbo lake.
ni tumbo lake. Okay?
Ndicho hicho nachokiongea. Lakini naomba niingie kidogo kwenye maandiko hapa.
Ndio.
Bwana Diofu, Mithali 29 mstari wa 4. Mithali 29 mstari wa 4 anasema mfalme huithibitisha nchi kwa hukumu, bali yeye apokeaye rushwa huipindua. Mfalme huithibitisha nchi kwa nini? Kwa hukumu. Umeona namna ambavyo mfalme wa taifa hili, namna ambavyo yeye yaani kumtumbua mtu asiyeenda na maadili ambayo yanatakikana ni hapo hapo huwa anaithibitisha nchi kwa nini? Kwa hukumu. Lakini bi yake anasema bali yeye apokeaye rushwa huipindua. Hawa sasa wanaonunuliwa na nani? Na mabeberu.
Na mabeberu
Hawa wako kwa ajili ya kuipindua nchi, hawako kwa ajili ya kuithibitisha nchi. Kwa nini? Kwa sababu hawa hawana ufalme ndani yao, ni wanasiasa. Hawa sio wafalme. Kwa sababu kumbuka, rudi pale pale nimemwambia moyo wa mfalme ni watu, lakini moyo wa mwanasiasa ni tumbo lake, ajirundikie yeye pasina kujali vizazi vitapata shida kiasi gani.
ni watu.
Hilo ndio jambo la msingi. Lakini nataka niangalie mstari mwingine hapa. Anasema hivi: asiye haki hutoa rushwa kifuani ili kuzipotosha njia za hukumu. Rushwa. Rushwa ndio kitu kibaya sana. Ndio maana hata hawa sasa tunawaongelea hawa waliomwambia oh, sifunge mipaka sijui nini, nini afunge mipaka na utawaua watu. Okay, ni watu wangapi wamekufa? Sasa hivi leo hii ukiangalia mataifa mengine waliofunga mipaka watu wanakufa. Umeona?
Hata sasa ukiangalia katika baadhi ya nchi zimeshaanza kulegeza masharti, lakini pia Umoja wa Ulaya umeanza kuruhusu baadhi ya mataifa kuingia barani Ulaya.
Ndio. Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo sasa nataka niende tena nisome mstari mwingine hapa. Kwanza kabla sijasoma mstari nataka nifafanushe jambo moja kuhusiana na Mfalme Magufuli. Mfalme Magufuli ni mtume. Yani tukiongelea katika utume, yani katika kuwa mtumishi wa Mungu. Kumbuke Biblia inasema heshimuni mamlaka, na kila mamlaka iliyowekwa imetoka kwa Mungu. Na nitafafanua kwa namna ambavyo mtume, neno mtume linavyofafanuliwa. Mtume ni neno linalotoka kwenye lugha ya Kiyunani apostolos. Apostolos ndio tukapata neno la Kiingereza apostle. Baada ya kupata neno la Kiingereza apostle, ndio tukaja kwa Kiswahili ni mtume. Mtume ni aliyetumwa. Ninapokutuma Bwana Diofu hapa kwamba naomba uniletee hii simu hapa, nikikutuma kwenye hii simu, wewe umekuwa mtume kwa hii simu. Na unanielewa vizuri? Kwa hiyo sasa kama umekuwa mtume kwa hii simu, it means kwamba huyu mfalme wa Tanzania ni mtume. Ni mtume katika nini? Katika hii nchi, ametumwa na Mungu. Ndio maana unaona naye mwenyewe akijijua kama mimi ni mtume niliyetumwa na Mungu kwa ajili ya kuwakomboa wananchi wa Tanzania. Ndio maana unaona yeye mwenyewe anasema nataka niongoze vizuri ili nikirudi kwa Mungu, nikifika kule aje aniambie hebu waongoze hata hawa malaika polepole. Watu wakacheka wakadhani kwamba anatania. Lakini wasomaji wazuri wa historia ya Biblia, tukirudi kwenye Biblia, ukiacha tu hii ya vitabu 66, kwa sababu hii ni kama summary, wameisummarize, tupate tu ule nini, ule mwanga. Lakini ukirudi ukiona mtu mmoja alikuwa anaitwa Henoko ndani ya Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo pale. Lakini kuna kitabu fulani hivi nafikiri huyu anayetufuatilia anaweza akakifuatilia mwenyewe kwenye Play Store kipo, kinaitwa The Book of Jasher. Book of Jasher. Play Store na App Store nafikiri unaweza kukipata. Kile ndo kinaelezea vizuri kwa sababu Henoko unakumbuka hakufa. Yeye alienda mbinguni moja kwa moja. Henoko alikuwa ni mtawala huku duniani. Wafalme wote walikuja wakawa wao anawaongoza. Alafu baadaye watu wakasikia sauti, malaika amekuja anamwambia Henoko, sasa toka huku duniani njoo utawale huku mbinguni.
Kwa hiyo hiki alichokuwa anakiongea Magufuli, watu sasa huyu yeye anaropoka. Sio anaropoka. Ni mtu anaongea kitu anachokielewa, ni kitu anachokijua. Kwa nini? Kwa sababu hivyo. Kwa hiyo mtume sasa hivi ninavyosema mtume, nafikiri umenielewa tafsiri yangu.
Nimekuelewa sasa hapa.
Ndio maana wenzetu Waislamu wana aya fulani kwenye kitabu kitakatifu cha Qur'an. Umeona, ambacho ningependa nikisome hapa.
Ndio.
Na hii neno ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio alikuwa analiongea hii, kwa sababu lipo kwenye Qur'ani takatifu, surati Muhammad, lakini aya ya 33 anasema, enyi mlioamini mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume. Umeona? Yaani kama unamtii Mwenyezi Mungu ni lazima pia umtii na mtume aliyemleta, aliyetumwa.
Aliyetumwa.
Maana kwa lile neno kwamba mtume ni aliyetumwa. Ndio maana hiyo. Kwa ndio maana anasema hapa, enyi wa nini mlioamini mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume. Anasema wala msiviharibu vitendo vyenu. Kwa nini? Kwa sababu ukikosa utii kwa mfalme, wewe utaharibu vitendo vyako. Unanipata vizuri?
Na kupata vyema kabisa hapa mwalimu.
Umeona, Biblia tunapoisoma, kwa sababu hivi ni vitabu vya Mwenyezi Mungu, yani msaafu na Biblia.
Ndio. Ndio.
Ni vitabu tunavyovitumia sisi ili tuweze kumwabudu Mungu wetu, Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Ndio maana unaona pia ndugu zetu Waislamu wanaamini Taurati, wanaamini Zaburi, wanaamini na Injili. Umeona? Na sisi pia wenye ufahamu, lakini achana na watu wasiokuwa na ufahamu. Wasiokuwa na ufahamu watapinga tu. Lakini wenye ufahamu, watu kama sisi, mimi na wewe, tunaamini pia msahafu.
Ndio.
Umeona? Ndio maana tunaweza tukarejelea baadhi ya mambo kule.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu elimu ndivyo ambavyo unaweza ukapanua kichwa chako. Lakini niende hapa kwenye kitabu cha Mithali sura 24 mstari wa 21, anasema, mwanangu, mche Bwana na mfalme wala usishirikiane na wenye kigeugeu. Mithali 24:21 anasema mche Bwana na mfalme. Mfalme aliongelewa hapa sio mfalme Mungu, kwa sababu hapa Bwana, si unaona ni herufi ndogo, M ina herufi ndogo. M hii ni mfalme huyu mtawala wa huku duniani, sio Mungu.
Mfalme wa duniani
Mungu ingekuwa nini? Herufi kubwa.
ni kubwa.
Biblia ndio iko hivyo, asiyejua pole. Lakini anasema mche Bwana na mfalme, wala usishirikiane na wenye kigeugeu. Sasa wenye kigeugeu, mfalme wa awamu ya nne alipokuja walimtukana, we Mheshimiwa Kikwete, hana maamuzi, anacheka cheka sijui nini, na mzee wa watu yuko pisi tu, yani akawaangalia tu. Tukajua hasa amekuja sasa gumegume mwenyewe. Unakumbuka hata Kikwete mwenyewe alisema
Wakati anahitimisha kampeni Dar es Salaam, alisema kwamba mimi mliniona ni mpole, mtaratibu sana, sasa nimewaleteni chuma.
ndiyo chuma. Lakini sio hivyo tu, mzee Yusufu Makamba alisema hivi, yule aliyetoka alikuwa anawabatiza kwa maji, sasa anakuja atakayewabatiza kwa moto.
Ndio, kwa maji.
Watu wakacheka, sasa mzee huyu bwana hawakuelewa.
Kwa sababu alikuwa anajua shughuli yake ni ipi tangu alipokuwa waziri.
Ndiyo.
Alikuwa wanaona shughuli yake.
Ndiyo. Lakini hapa anasema wala usishirikiane na wenye kigeugeu. Leo kaongea hivi, kesho kaongea. Ndio masuala ya demokrasia tunayoongelea hapa. Yaani ana kigeugeu, leo kaongea hivi, lakini anasema wewe mwanangu, mche Bwana na mfalme. Unajua kumcha Bwana? Biblia inasema kwenye Mithali, kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Chanzo cha maarifa. Yaani kumcha Bwana manake kumheshimu Bwana. The way unavyomheshimu Bwana Mungu, kwa sababu Bwana iliongelewa hapa ni Bwana Mungu.
Si herufi kubwa ile nimeona.
The way, herufi kubwa hiyo. Na jamani, hata mtu anayefuatilia asome tu Biblia yake, Mithali 24:21 anasema mwanangu, mche Bwana na mfalme.
Yaani anza kumcha Bwana alafu uje mfalme.
Ndiyo. Alafu uje mfalme. Ehe.
Ufahamu unahitajika hapo mwalimu.
Ndiyo, umeona?
Kwa sababu kwa mtu ambaye si atakuwa na ufahamu mdogo
Ehe. Ehe. Ndiyo. Atasema huyu si binadamu tu kama mimi.
si binadamu tu, lakini kumbe hapo katika mfalme hawajaweka herufi kubwa, herufi ndogo.
Ehe. Ni herufi ndogo. Manake mfalme wa huku anayekutawala wewe huku. Unajua Mungu ni mfalme anayetawala katika ulimwengu wa roho usioonekana. Ili ufalme wake uonekane ni lazima amweke mtu anayeonekana.
Kwani wanaposema mwalimu, mfalme wa wafalme,
Ndiyo. Manake si lazima kuna wafalme.
huku Chini wapo wafalme wa mabwana, Mungu wa miungu.
Wanaposema bwana wa mabwana, maana yake kuna mabwana huku kuna miungu huku chini. Lakini mtu mwingine atakwambia huyo ni binadamu tu. Hatujakataa ni binadamu, lakini ni binadamu aliyetunukiwa ufalme na Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mungu anasema mimi humteua yeyote nimpendaye, humchagua yeyote amtakaye. Kwa hiyo hiyo iko hivyo. Lakini tunapoongelea sana mabeberu, mtu mmoja aliwahi kutetea akasema, oh, nyinyi wazungu sio kwamba ni watu wabaya, sijui nini na nini, nyinyi mnaongea vibaya, mnawakaririsha watu vitu vibaya. Kuja kufuatilia nikagundua kumbe shemeji yetu huyo bwana aliyemuoa ni mzungu. Sasa hapa bwana Diof, nataka niliweke vizuri, watu wasichanganye. Sisi hatuongelei mahusiano, hatuongelei ndoa. Ni sawa na mtu kwenye Biblia anakuambia kwamba umewahi kusikia masuala ya Samsoni na Delila. Hey, Samsoni akaenda akamuoa kahaba Delila. Wapi pameandikwa Delila alikuwa kahaba? Mtu kama na mstari wowote ndani ya Biblia unaosema Delila alikuwa ni kahaba. Na simu hii hapa ni Samsung Galaxy S7 Edge. Alafu nina hii ni Galaxy Neo J7.
Naona.
Hizi zote mimi nitampa akinionyesha kwamba nani Delila alikuwa ni kahaba. Nitampa hizi simu. Na kama kuna kitu kingine cha thamani nitampa tu.
Sawa sawa.
Lakini anionyeshe wapi pameandikwa Delila alikuwa ni kahaba. Delila hakuwa kahaba. Delila alikuwa ni mke halali wa Samsoni ambaye hata Mungu mwenyewe anamtambua kwamba huyu ni mkewe nani? Mkewe Samsoni. Kosa la Samsoni ni kwenda kutoa siri. Unajua Biblia inasema ile siri ya kifuani mwako, ile siri ya moyoni mwako, hata mwanamke alalaye kifuani mwako asijue. Sasa hilo ndio lilikuwa kosa. Mapenzi yakazidi kuliko lile agano Mungu aliloweka naye. Kwa kadhalika hivyo hivyo, sisi tunachoongea hapa hatuongelei mahusiano. No, we una mume mzungu, we una mke mzungu, hiyo ni ndoa. Huyo sio beberu. Maana mtu mwingine anatetea sasa, mimi hatuongelei mahusiano. Huyo sio beberu, huyo ni mkeo. Lakini tunaongelea kwenye ngazi ya nini? Ngazi ya serikali. Na tunaposema mabeberu sio lazima awe mzungu. Si kama naeleweka vizuri. Tunaposema mabeberu sio lazima awe mzungu. Nikuulize swali, Obama ni mzungu?
Sio mzungu.
Na mtu mwingine anasema Obama lakini amechanganya. Haya, mke wake. Mke wake si ni Mwafrika piwa yule. Lakini je, akiwa yeye wakati ni rais kipindi chake, waziri wake wa mambo ya nje Hillary Clinton na rais wa nini wa Ufaransa Nicolas Sarkozy, wao ndio waliongoza kwenda kumng'oa Gaddafi pale madarakani. Kwa tunapoongelea ubeberu sio hali ya ngozi. Tunaongelea ile hali ya ndani ya mtu.
Ndani.
Ndio maana hata Gaddafi mwenyewe ukimwangalia, kwani alikuwa mweusi kama sisi? No, ukimwangalia unaona ni Mwarabu. Lakini tunachoongelea ni ile spirit ya Uafrika ndani yake. Anajua mimi pamoja na kwamba hii ngozi inafanana na wale, lakini mimi sio wa wale. Mimi ni wa huku. Ndicho tunachokiongelea. Kwa mtu mwingine asije akachanganya kwamba oh, sasa nyinyi mnaongea hivyo, ina maana sasa, ina maana mke wangu amekuwa dikteta, amini amekuwa beberu. Ina maana hata mume wangu amekuwa beberu. Hatuongelei ndoa, mpendo, wewe mmependana, hayo ni mahusiano.
Hayo ni mahusiano.
Tunachoongelea sisi ni mioyo ya wale watu kule, namna ilivyo mibaya, inavyotuwazia mabaya huku Afrika. Na sisi historia tutaiandika wenyewe.
Ndio. Okay, mtazamaji, tunazidi kusonga mbele na bila shaka unafahamu na unaelewa zaidi kile ambacho mwalimu hapa anafafanua zaidi juu ya namna gani ambavyo yatupasa tuwe wazalendo katika taifa letu la Tanzania, huku tukiendelea kumsapoti rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Sema mfalme.
John Magufuli. Mfalme ndio.
Maana huyu sio rais. Angekuwa rais asingejipunguzia mshahara. Angekuwa rais tu wa kawaida asinge hata jali kwamba si kuna Watanzania.
Ndio.
Lakini unaona ni mtu anaumia ndani kwa ajili ya Watanzania.
Ana spirit ya ufalme.
Ndiyo ya ufalme.
Okay.
Sasa hivi hauhitaji kwenda Marekani uende ukashangae barabara za juu. Ziko hapa hapa Bongo. Mfalme ameleta. Sasa hivi uhitaji uende ukaangalie ndege sijui wapi.
Kabisa kabisa ndio.
Ziko hapa hapa tena za kwetu wenyewe. Ndio maana unajivunia mimi ni Mtanzania. Ukiona ndege yetu ile pale. Yaani unakuwa proud of.
Mwalimu, kuna mtu mmoja nilikuwa namfuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Akasema kwamba kuna wakati tutafika tutakuwa tunaangalia anga la Tanzania zikipita ndege kama vile daladala.
Yeah.
Nilifurahi sana hii alivyozungumza, nikasema wakati kweli unafika.
Yeah.
Kama tulikuwa hatuna ndege,
Mhm.
Leo hii tunashuhudia ndege. Mimi kuna wakati fulani sikufiche mwalimu, nilipokuwa nyumbani kwangu, nilikuwa nikitazama angani, naona zile ndege ndogo ndogo zile.
Mm. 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 Mm.
Lakini kuna siku fulani nimekaa nipo nje kutazama anga, nikaona ndege Dreamliner
Mm. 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 Mm.
kubwa inaelekea kama Kia.
Ndiyo. Eh.
Nikasema hii ni Air Tanzania
Ehe. Na lazima pale inachata pale imeandikwa Air Tanzania.
kabisa, Air Tanzania. Nikasema yani kuna kitu ambacho kiliniingia moyoni mwangu, ni kama vile kujivunia fulani yani.
Eh. Ndiyo, ndiyo. Yeah.
Nikafurahia sana yani Air Tanzania, hata kama sipandi, lakini kuna ile kufurahia ni cha kwetu.
Eh. Ehe. Eh. Unajua ni cha kwetu hiki. Eh.
Yani nilifurahi, actually nilifurahi sana.
Hata una mzazi anaweza akawa na gari nyumbani, mtoto hapandi, lakini yuko proud of huko mtaani kwamba gari yetu hii.
Hapandi, ni ya kwetu, gari yetu ndio.
Eh. Umeona?
Okay, mwalimu, tukiwa tunazidi kusonga mbele na tunaelekea tamati sasa katika sehemu hii ya mazungumzo.
Eh. Mm. Yeah. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Mwalimu, labda kuna watu wengine hawaelewi nini maana ya dikteta.
Mm. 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 Mm.
Unajua kuna mtu anaweza akasema kwamba huyu bwana sio dikteta bwana, ama unakuta mtu anaandamana.
Mm. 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 Mm.
Kwa nini unaandamana?
Mm. Mhm.
Tumeona mambo anayofanya ni ya kiudikteta.
Mm. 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 Mm.
Alafu ukimuuliza nini maana dikteta, amefanya nini mpaka ukamuita dikteta?
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Mwalimu, hii labda unakuta watu wanashindwa kufahamu na kuelewa unapokuwa umeandamana kwa sababu umesema kwamba huyu ni dikteta, au ufahamu unakuwa ni mdogo kwa baadhi ya watu.
Mm. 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 Swali la kwanza la kuuliza mtu ukimkuta anaandamana kama hivyo na akikwambia dikteta, anza kumuuliza ameua ndugu zako wangapi?
Mtazamaji, hapo inabidi uelewe sasa ameua ndugu zako wangapi?
Mm. Mhm. Ndiyo.
Cha kwanza kabisa ndio mwalimu.
Ehe. Cha kwanza kuuliza. Mfano hata Gaddafi si tuliambiwa dikteta. Lakini kwenye walioratibu hiyo mipango ya mpaka Gaddafi akauawa kwa kuingiza sumu kule kwake, unajua wananchi wake ndo walianza kuandamana wakisema huyu dikteta ananyonga demokrasia. Lakini leo nenda kaangalia demokrasia iliyokuwa inanyongwa ambayo sasa iko huru, sasa hivi pamegeuka ni pango la wanyang'anyi. Mtu yuko radhi, kuna ile wanaita die trying. Mtu yuko radhi apande boti kwenda kuvuka kwenda Italy kwa sababu iko karibu pale. Wanavuka mle baharini waende Italy. Wale wale waliokuwa wanawaambia muueni huyu dikteta, na wao hawa wa Libya wakivuka wakikaribia tu kwenda kule, ndo wao utasikia wengine wao wanazamishwa. Sio kwamba eti ni chombo kimenini.
Imezama eti boti.
Ni propaganda tu. Wanakuja huku kufanya nini? Kwa nini? Kwa sababu kama mlishindwa kumtunza baba yenu ambaye alikuwa anawalea vizuri mkamwita dikteta, acheni mpitie. Gaddafi aliwahi kuongea, aliwaambia wananchi wa Libya, akawaambia ni bora mimi ninayewafungia ndani na kuwapa kila kitu kuliko niwaachilie kwa mgongo wa demokrasia mwende mkateseke, nyinyi ni wanangu. Wale watu wakaambia, wapi wewe, we dikteta wewe. Hata hawajiulizi. Umeona? Sasa wale walioratibu hiyo mipango, akiwepo Obama, akiwepo huyo Hillary Clinton, akiwepo yule Nicolas Sarkozy na yale majeshi ya umoja wa kujihami yale NATO. Sasa swali, wewe Hillary Clinton unamuita Gaddafi dikteta, amekulia watoto wangapi? Ndugu yetu wewe Obama ni Mkenya mwenzetu wewe amekulia watoto wangapi? Mbona uko huru tu na watoto wako mtaani? Nicolas Sarkozy ameua ndugu zako wangapi? Umeona? Hilo ni jambo la kwanza. Lakini kinachotuponza watu sisi ni kwa sababu huwa tunaenda na upepo. Umeona? Upepo ambao ndio hiyo tunaita propaganda. Yani Deo anaanzisha kitu, alafu akianzisha kitu basi na sisi tunaanza hey, hatutaki, tunataka haki zetu. Okay, ukiulizwa wewe ni haki gani unayoitaka? Mtu atakwambia hana cha kuongea. Umeona? Kwa hiyo mtu unaposema ni dikteta, je, imekuwaje kuwaje? Kwanza udikteta, ili neno dikteta nani alikuja kulitambulisha huku kwetu? Kwa sababu mfalme kama mfalme, mfalme yeyote anaongoza kidikteta. Mimi nakwambia ukweli.
Na lazima tufahamu
Mhm. Mm.
ukizungumzia ama akiwa na hoji dikteta, umuulize ama tumuulize mtazamaji, inabidi umuulize dikteta limetoka wapi?
Mm. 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 Yeah. Mm. Ndio. Na limeanzia wapi?
Chanzo ni nini dikteta?
Haya, leo hii nenda kaangalie pale Uingereza. Malikia anazaliwa malikia, anakufa malikia. Hamna uchaguzi hapo kwenye hiyo. Ni waziri mkuu tu.
Akishakuwa malkia.
Au huko huyo sio dikteta. Lakini ukienda Italy vile vile, hao sio madikteta.
Na kule ndio kuna demokrasia, na wale ndio unaambiwa wana demokrasia. Ukienda Ufaransa, mtoto wa nani, wale watoto wa mfalme wale, kakizaliwa tu hivi, kamezaliwa ile kanalia tu ng'ee, wananchi washaanza kukusanya kodi kwa ajili ya mtoto wa mfalme. Umeona? Zinaanza kukusanywa kodi, yani katoto kanazaliwa katakuwa mpaka katakufa kakiwa kanalipwa mshahara. Lakini huko unaambiwa huku ndio kuna demokrasia. Lakini hii demokrasia tuipeleke kwenu nyinyi. Ndio maana nikakwambia Bwana Diof, tunatakiwa tuandike historia ya kwetu sisi wenyewe.
Tuiandike sisi.
Atakaye tuongelea sisi sio mtu kutoka nje. Anayeongea ni sisi wazalendo, ndio tunaweza kuongea. Kwa sababu haya mambo yanahitaji uzalendo. Mambo haya hayahitaji tumbo. Kuna watu wangapi wanaosaliti ndugu zao kwa ajili ya matumbo yao? Ndio hawa sasa vibaraka wa mabeberu. Mara ametoka hapa amekimbilia kule. Ndio pale Biblia imesema, mwanangu, mche Bwana na mfalme, wala usishirikiane na wenye kigeugeu. Kwa nini? Kwa sababu mtu yuko tayari kununuliwa kwa sababu ya pesa. Yuko tayari kuyatoa maisha ya Watanzania kwa sababu ya vipesa pesa. Umemsikia mtu mmoja anatangaza nia, anasema mimi nitawarudishia nini, tutarudisha mahusiano na marafiki zetu. Hawa watu wangekuwa wanatupenda. Mheshimiwa Rais Magufuli aliongea siku ile akiwa pale Ubungo pale. Anasema wafadhili walikuwa wametuambia tujenge barabara mbili tu kutokea Dar es Salaam kwenda Morogoro, watatupa pesa.
Ndio
Na sisi tukawaambia kaeni na pesa zenu, sisi tutajenga kwa pesa zetu wenyewe, sisi tukajenga barabara 8.
tunaongeza
Kama mtu anakupenda, kwa nini atake maendeleo yako yaende kwa mwendo wa sisimizi? Kwa nini? Kwa sababu hawataki huku kuendelee ili waendelee kuja kuchukua.
bora sisimizi kinyonga.
Kinyonga. Umeona, maana sisimizi ana speed. Umeona? Kwa nini kama hawa watu wanakupenda, kwa nini wakwambie jenga mbili? Wakati wao kule wamejenga huku nakuta huku ziko 10, huku 10 au 10 na. Lakini huku kwako wanakuambia jenga mbili. Kwa nini? Kwa sababu wanataka maendeleo yaende pole pole, muendelee kuwategemea. Ndio maana nikakwambia mfalme alipoingia akasema sasa tutajenga nchi sisi wenyewe kwa jasho letu sisi wenyewe.
Okay.
Yeah.
Mtazamaji, tunafikia tamati mwa sehemu hii, lakini mwalimu, niweze kuhitimisha kwako, nini hasa ambacho ungependa kukizungumza wakati huu tunahitimisha?
Mimi bado naendelea kupiga kelele. Uzalendo ndio kitu cha msingi sana. Uzalendo na kumsapoti mfalme kwa maono alionayo. Mfalme akijisikia vizuri, nyinyi wote mnakaa mko vizuri zaidi. Kwa nini? Kwa sababu mfalme atakapojisikia vibaya, hilo jambo hata Mungu litamuudhi. Ndio maana umeona tumesoma hata pale kwenye msahafu. Amesema, enyi mlioamini, mtiini Mwenyezi Mungu, mtiini na mtume wake, wala msiviharibu vitendo vyenu. Surati Muhammad aya ya 30. Lakini tumekuja kwenye Biblia pale anasema, mwanangu, mche Mungu na mfalme, wala usishirikiane na watu wenye nini? Wenye kigeugeu. Kwa nini? Wenye kigeugeu hawajengi nchi. Demokrasia haijengi nchi. Mimi niseme tu kweli. Mahali popote ambapo wao watu wa huko magharibi walikuja wakasema wekeni demokrasia, palikuwa na machafuko lazima. Kwa nini? Kwa sababu wanaanza kutugawa. Mimi na wewe ni ndugu, eh? Tena ndugu wa mahali pamoja. Okay, acha huku kwetu tuna makabila mengi. Kenya pale makabila ni machache, lakini watu wanaanza kupigana wao kwa wao kwa mgongo wa demokrasia. Kama demokrasia imelenga kumuinua Mwafrika, kwa nini watu wapigane? No, demokrasia ipo kwa ajili ya kufanyaje? Kuweka matabaka. Ukiweka matabaka tutaanza kunyukana ngumi. Ndio maana China walikataa demokrasia.
Natamani tuendelee mwalimu hapa sana sana, kwa sababu nikijaribu kutafakari kile ambacho nakizungumza, nakumbuka huwa nimedumu kujitafakari na kujifikirisha vitu vingi sana. Jambo la kwanza ambalo nimedumu kulifikiria ni kwa nini kwetu Afrika kuna kuwa na migogoro mingi ya wenyewe kwa wenyewe, machafuko ya wenyewe kwa wenyewe.
Ndio.
Sijawahi kusikia hata siku moja Ulaya kumetokea jambo hilo. Labda
Walishamalizaga mwaka 1884 Berlin Conference.
ndiyo najifikiria sana ni kwa nini wanaanzisha chokochoko Afrika, alafu mwisho wa siku
Wao walishamaliza. Wanakuja kwa mgongo wa kuwasaidia.
tunasema kwamba Umoja wa Mataifa, sijui umoja UN, inakuwaje? Yaani nimedumu kufikiria jambo hilo, natamani siku moja tulizungumze.